Esi ndarĩ rũciũ nĩ egũkinyanga biũ ngingo na agonye atakanyanga ile mbaya.
Unaona mama mkubwa ako US, mimi niko Githurai na Safa, akienda kupostia watu ati niko na wivu juu Triza ana shine.
So I don't think so. Sidhani, sidhani.
Pahali vile Triza anaenda juu, akienda kupewa kazi na huku na mimi napewa huko. So kwa Triza kukua na hizo job, pia mimi nimebarikiwa hapo. Na sijui kama watu wanafikiria ati Triza na Esi wamejuana jana, vile Esi amemleta kwa kamera.
Ikorwo Ngai wakwa ndũkire ndakaya, we acha tuachie wenyewe. So guys, mnajua akaunti ya Triza mamake Muraya ilienda, as in ilikuwa deactivated. So guys, watu wamekuwa pale wakimtukana sana Tata Esi ama Auntie Esi. Kwa nini wamekuwa wakimtukana? 'Cause wanafikiria yeye ndio alikuwa ana manage hiyo account na ndio alidelete account ya Triza. By the way guys, mnajua hiyo account ya Facebook ilikuwa almost 300K followers, watu wenye walikuwa wamemfuata, Watu yani walimfuata na kujitolea kwingi sana. So ile time yenye hiyo account ilikuwa deactivated, watu walisikia uchungu sana, of which guys, lazima usikie uchungu mkijua tu venye watu wali mfollow with a lot of love. Within one month, imagine amegain all those followers. Na guys, kama kuna mahali mimi mwenyewe najua inakuanga very hard kupata followers, we ni Facebook, ni Facebook. Let me tell you guys, TikTok hata na siku moja unaweza gain hata 100 followers, lakini kupata au followers wote with one month si rahisi. It have taken God's hand. Alafu sasa kuona hiyo account ikienda hivyo, So watu walisikia vibaya sana na wakakuwa wanamuattack sana Tata Esi. Na saa hizi kuna majamaa wenye wanamsaidia Triza kurecover hiyo account yake. So wenye wamekuja kurecover hiyo account wamepata ni nani ali deactivate ama ni nani alihack hiyo account. Na let me tell you guys, unajua wamesema nini? Wamesema ni mtu mwenye yani ana compete ama ni competitor, ni the brands zenye Triza anafanya nazo. So kuna brands zingine on the other side wenye wana compete. So mmoja wa hizo brands ama brands kadhaa walishikana, alafu akalipa mtu na akafanya ama akadeactivate hiyo account ya Triza. But wametuambia tukue patient, they are trying their best kuona hiyo account imerudi. And so far so good guys. Mi nasemanga, yani if God have made you a star, no matter what people will try to ruin your right, no matter how people will try to pull you down, nakwambia my friend, ayayaya, we kama ni mtu wa, we kama yani we ni taa, no matter how people watakuja wajaribu kuchota mafuta yako, hutawahi zima, ha? Nyota yako itazidi kung'aa, kukiwa na mvua, kukiwa anytime, anytime utaendelea kung'aa, utaendelea kushine, naye setani ataendelea kuaibika. Saa hizi account ya Triza mamake Muraya iko na more than 50 followers within I think ni 3 days. Saa hizi unaona venye amegain followers wengi and people, watu watamfuata. Unajua watu wengi hawajajua kuwa account yake ilikuwa deactivated. Triza na Tata Esi na sasa mwenye anajaribu kurecover hiyo account wamesema tugoje tu kidogo wajaribu kurecover hiyo account, lakini wakishaipata, my friend, tutakunywa chai. Chai nayo tunakunywa. Mtu mwenye alilipana ndio hiyo account iangushwe chini, na nakwambia my friend, huyo sasa, huyo atatembelewa. Kama kuna mtu atatembelewa ni huyo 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 wa kulipana, atajua hajui, Atajua hajui. So guys, acheni let's pray for her because guys, when you build something alafu unakaa chini unaona tu inaisha tu na siku moja, haikuangi rahisi. So let's pray for her. Na guys, imagine venye Mungu amembariki Triza. Saizi ana work na more than 8 bloods. Na blood zingine ni blood kubwa kubwa. Angalia blood kama Scan City. Inaitwa Scan?
See, I don't know. Yeah, but that hao ni watu wenye, si unaona hao ni watu wa real estate and whatever, hao ni watu wenye wako na pesa. Angalia hii mambo ya Spencer. Haya, angalia na ujue hizi kampuni zote kama sasa our real estate unapata the other side his husband or his ex husband, hatujui ama bado ni ex ama atarudi ama hatarudi, but the ex husband unaona kuwa ako na brands kama zenye Triza amepata, so ni kama wana conflict kati yake na Triza. Sasa ni kupelekana na guys, I hope juzi mmekumbuka ule anaitwa Dama wa Mobile Spare, akapost pale kwa page yake akasema, na hizi unga mazi zimekuwa mingi sana, sasa mnataka this time loud tuchukue unga gani tu tupeane? And people were like, yo, sasa si tunachagua Spencer. Yani ukiangalia comment section watu walikuwa tu tunataka Spencer, na Spencer ni yenye saizi ni ya mtu mwenye anaitwa Triza wa Muraya, Triza wa Muraya. So watu wengi sana wame support, watu wengi sana wameipenda. On the other way, on the other hand, bwanake Karangu wa Muraya, Karangu Muraya huwa ako na Raha Premier. So unaona hizo ni brand ngapi? Mbili. Lakini ujue this brand Raha Premier, hiyo ni brand yenye imekuwa juu sana, imekuwa juu sana. Kwa hivyo wale ni watu wenye wako na mado, wako na pesa. Lakini mimi nasema hata kama wako na pesa, guys, it's not fair. Ati cause umeona mtu nyota yake imeanza kung'aa, unaenda kumpull down, eh? Unaenda kumwangusha chini. And let me tell you, mimi naona Triza atabarikiwa 10 times. 10 times. Acheni niwaambie, hakuna kitu nzuri kama kufight. Unajua sasa hata Triza saizi hata akifight ile account irudi tu mahali yake ilikuwa. Sasa hivyo ndio mtajua ni mtu strong. Guys, nawaambianga, unaona wale watu wenye wako strong kwa mtandao, au watu hebu waulize wame create account ngapi? Au watu wenye unaona wako na account strong strong, my friend, wale watu wame create account mingi sana zinakuwa pulled down. Hata mimi hii si YouTube ya kwanza, I got like niko na YouTube tatu, hata si tatu, yani kihesabu zote ni kama niko na around 6, okay? Yeah, so unapata ndio ukuwe strong, lazima hata ukianguka ama ukiferu, moja ikikataa kufanya, you open another one, okay? So let's support her. She's very very hardworking, na pia she have gone through trauma with Karangu. Ule mwanaume amemnyanyasa sana rights zake na sipo hata kidogo. Kama conjugal rights, guys, mnakumbuka Triza alisema yani mwaka mzima mtu mwenye anasema ako na bwana, na bwana si ati hata ameenda safari, bwana ako na yeye, bwana ako Kenya, lakini amemnyima, yani anaendanga hata amuulizi ni nini iko hapo katikati, Na amemuoa, so amenyimwa sana. So let her shine, it's her time to shine. Let her shine. Anyway guys, acha niache mushene, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love guys. Bye bye. Much love.